Okay, let's go guys. I'm Francis Jumanne in front of camera and beyond of camera is SKD mnyama mkali kama tunavyokwenda kumjua ndugu yetu. So nipo mazingira fulani ya location ambako labda ninakuja kutafuta ndugu zetu waigizaji kabisa ambao wako kwenye shooting au location kwa namna nyingine. So nitaelekea kupiga nao story mbalimbali na utakwenda kujua, lakini kwako mfuatiliaji wa Tajiri wa Moyo TV usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupo unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Oh, mambo vipi?
Salama.
Mambo yanaenda? Mishe zingine? Tukuite nani?
Mweusi.
Mweusi. Okay. Haya ndo maisha yako halisia au ndo hivi upo location?
Halisi.
Mbona sasa unatuchanganya? Labda tutuambie watu ukweli, maana hapa nipo kwenye location ya waigizaji. Sasa sijui kama nao ni mmoja kati ya watu ambao wapo location.
Yeah, mimi ni mmoja kati ya watu wenye wapo location.
Unajua mwanangu ulikuwa ushanichanganya vya kutosha.
Siwezi nikakuchanganya kwa sababu
Naomba basi viatu. Kidogo nipige mkwala hakika. Unajua hapa kidogo nikimbie.
Mbali mambo ya kawaida tu.
Ni mambo ya kawaida.
Yeah.
Kiasi kwamba watoto wakikuona upo kwenye mazingira yao wanakuchukuliaje kwanza?
Sijui kama wanaweza kanichukuliaje kwa sababu wenyewe ni wenyewe, mimi ni mimi.
Lakini wanakukimbia. Umesema unaitwa Mweusi.
OG.
Mweusi OG.
Yeah.
Ndio account yako ya Facebook au vipi?
Facebook, TikTok, Instagram, yani popote pale.
Okay, Mweusi, tumekuta kwenye mazingira ya location ambao huko kiasi kwamba japo umenitisha ya kutosha, but hakuna namna. So naona umepewa karakta ya ukichaa na tutegemee hii movie inakwenda kutoka lini na ambaye labda director wa movie hii itakuwepo kwenye account ya nani, labda ungetuambia hayo.
Movie hii kama inatoka lini mimi siwezi nikajua, nitakuwa na wadanganya.
Yes.
Lakini kwa director tena kuwa hii movie itapostiwa kwenye account ya nani, nitakuwa tena nadanganya. Sababu gani? Mimi nimechukuliwa tu na director eti njoo ufanye kazi. Na cast yako ni hii hapa. Kwa nikisema eti movie itakuwa inatoka siku fulani au itakuwa kwa account ya fulani, ila najua mwenye hii movie anaitwa Cecila. Sasa sijui kama ndo atapostia kwenye ile account au vipi. Au mengine siwezi nikajua.
Okay, labda kwa jina la movie ambayo labda imeandaliwa inaitwaje labda?
Nimeisahau.
Umesahau.
Ndiyo.
Okay, labda tunatamani tujue ya maisha yako kama vile Mweusi OG.
Mnatamani kujua maisha yangu kama vipi?
Na inatamani tujue Mweusi OG ni nani pale tunapomzungumzia Mweusi OG tunamzungumzia nani labda?
Pale mnapomzungumzia Mweusi OG mjue ni mnamzungumzia kichaa wa Tanzania.
Kichaa wa Tanzania unamzungumzia Mweusi OG. Okay, hapo ni vizuri sana. Lakini Mweusi OG tukirejea nyuma kuna baadhi ya clip ambayo tunaona nyuma wewe pamoja na Gatuso ambao umefanya, lakini pia kuna baadhi ya Facebook account yako wago unaingia sana location na kuposti mambo ya ajabu ajabu. Unaweza kutuambia vipi kulingana na hayo maisha ya mtandao wa kijamii?
Hayo maisha sema nilikuwaga hapo awali, nikaona acha niachane nayo kwa sababu hainipi chochote. Nikaamua niishi zangu kwa maigizo. Kwa sababu mimi ni mfanyakazi siwezi nikakataa kazi yoyote ile, mimi napiga. Ndio kwa maana hadi sasa hivi niko hivi.
Lakini maigizo yanalipa
sana. Maigizo baba, sikwambie mtu yanalipa.
Okay, labda tumtarajie Mweusi OG atakuwepo ni mtu wa namna gani labda kwa baadaye?
Ya, Mweusi OG mtegemee yani atakuwa ni tajiri hapo baadaye, kwa sababu nikija kuangalia hapa Tanzania kwetu watu wengi hawapendi hizi cast. Sasa ukija kuangalia cast hizi zitakuwa ni chache sana. Kwa hiyo Mweusi OG atakuwa ni watu wakimhitaji au kukihitajika cast kama hiyo wanamtafuta Mweusi OG. Kwa hiyo nitajivunia mahela kibao.
Okay, Mweusi OG, labda tuna na swali ambalo natamani nikuulize. Ni msanii yupi wa maigizo ambaye akikushirikisha wewe hauwezi ukakubali kushirikishwa naye na ni kwa nini?
Msanii yupi na ni kwa nini? Mimi wasanii wote napiga. Yaani yoyote yule, mimi sina bifu nini au mwanamuziki au nini, yaani yoyote yule. Cha muhimu awe msanii tu.
Okay, na umezungumzia labda karata gani ambayo labda kuna hizi karata kama za kichaa wasanii wengi hawazifanyi, lakini kwako unaifanya. Okay, ni karata gani kama wewe ambao labda ukiambiwa ucheze na director hauwezi kuifanya na utupe sababu zake?
Mimi kisema kwa sasa hivi sababu siwezi nikakupa, ila zipo nyingi, lakini sasa hivi ningetaka kwa yoyote ambaye anaweza kanihitaji. Yaani chukue tu kama hivi, kwa sababu tukisema niendeende serious sana sitoweza tena, kwa sababu nimeshaanza kuzoea haya mambo.
Okay, ina maana kwenye masuala ya ukichaa kidogo unaweka na comedy.
Kidogo kidogo sana lakini sio sana zaidi. Lakini kidogo.
Okay, lakini hujatuambia karata zipi ambazo labda uweze ukazifanya.
Mimi zote naweza nikafanya. Sasa sema sasa hivi bado nipo hapa.
Right now upo kwenye swala la ukichaa tu.
Ndio.
Okay, hilo wazo la kuanza kujitegemeza sana kwenye swala la ukichaa ilikuwaje na yupi ambaye labda amekushawishi kwa ukina?
Kunishawishi sijashawishiwa na mtu yoyote, bali kuna mtu nilikuwa nafanya naye kazi kama director wangu. Ndo alikuwa na mazoea ya kunipanipa hizi sini. Sasa mimi nikaona mbona hii sini mimi naenda, acha niichukue, ndo nikaamua acha niichukue tu niwe napiga zangu hivi.
Moja kati ya watu ambao wanatuambia kwamba uigizaji karata ngumu ni karata masikitiko, ambako labda unapomwambia mwigizaji pale aliye ndo aga ni karata ngumu sana mno kwenye swala la uigizaji. Lakini sijui kwako wewe Mweusi OG unazungumzaje kuhusu hilo swala?
Ndio wanaoongea, sio eti wanaongea ni makosa au vipi, kwa sababu tukija kuangalia kwenye karakta ngumu kuna karakta mbili tu kwenye uigizaji. Kuna hiyo ya kulia na hii hapa. Sasa mimi zote hizo napiga. Yaani mimi ukiniambia eti nenda ukalia, unyama chapu tumbo sekunde mbili. Kwa hiyo hizo ndo za kwangu. Yaani mimi nataka vile vitu vigumu vigumu.
Okay, Mweusi OG, labda ndo filamu yako ya ngapi wewe kufanya?
Kufanya siwezi nikajua.
Ndio. Kuna filamu nyingi ambazo labda ushawahi kufanya.
Hapo awali nilikuwa nafanya fanya, sasa sema nilikuwa kwa kawaida tu hivyo kama vile nilivyokuambia.
Okay, labda kwa watu ambao wanahitaji kufuatilia, labda wanaweza kufuatilia kwa filamu zipi ambazo ushawahi kuzifanya?
Zipo nyingi zingine sizijui hata majina, ila ukiandika hata Ceci Cela utapata kuna movie pale, ndo kuna movie yangu ya kwanza inaitwa Ceci Cela. Ukiingia pale utaikuta.
Ya, kwa zingine movie ambazo labda unakumbuka title, kwa watazamaji ambao wanahitaji kukufuatilia, wakakufuatilia kwa zipi labda?
Kuna Tamaa, kuna Mzee wa Maini. Zipo nyingi tusema tunaweza tukaponda muda.
Anyway, natamani kujua kama una udhamini au bado upo mwigizaji wa kuitwa popote pale.
Mimi sina mdhamini yoyote, nipo tu hapa tu, ukiniita naenda, usiponiita basi.
Kwa popote panapopatikana kambi wewe unatia kambi.
Mimi natia kambi.
Okay, bila ungwana kabisa hapa watu wanakufuatilia na naamini kwa yule ambaye ana moyo wa kukudhamini atakwenda kukudhamini kupitia interview ambayo tunakwenda kufanya. So Mweusi OG, ni mwaka gani ambao labda umeanza kuigiza? Na kwa nini umechagua kipaji cha igizo, hujachagua kipaji cha kuimba mpaka ukaja ukadondokea kwenye swala la igizo?
Mwaka nafikiri ilikuwa ni kama kati ya 21 hivi au 20. Kama sikosei. Sema ni vile mazoezi sana nini unakuta haupati sini nini, yani cast hazipo, yani unapiga zoezi tu, ni mwendo wa zoezi zoezi. Sasa siku hizi ndo naona kama naanza kufanya kazi.
Okay, na ni kwa nini labda umechagua hii talent ya igizo? Kwa nini hujaenda labda kwa mziki, lakini pia hujaenda kwa mambo mengine mpaka ukaja ukachagua talent ya igizo?
Nilikuja kugundua ndo kipaji changu, kwa sababu nikisema niende kwenye mziki mimi sijui kuimba. Hapa hivi ukiniambia eti niimbie kavesi kadogo, yani kama neno karibuni matatu hivi, siwezi nikakaa.
Ina maana utakuwa unatufurahisha sana kabisa.
Yani sio hata kuwafurahisha, mnaweza mkacheka kwa sababu kuna kufurahi na kucheka.
Ya, mbona kuna moja kati ya kanuni ambazo zinakuambia kwamba mwigizaji anatakiwa kujua kuimba na kudensi. Sio kwako kanuni labda umepokeaje?
Kudensi sio shida. Lakini kuimba kuna ugumu, lakini sio shida. Mimi kuimba naweza, lakini sijui kuimba.
Ina maana labda hujajitika kwenye tasnia ya uimbaji labda.
Ndiyo.
Okay, Mweusi OG, kwa watu ambao wanakutazama, wanakwenda kufuatilia kwa movie ambao unakwenda kuiandaa, lakini pia kuna neno labda ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Tajiri wa Moyo kwa muda huu, unaweza kuwaambia, unakaribishwa.
Mimi nitakachowaambia wazidi kufuatilia kazi zenu nyie na kazi zangu mimi, kwa sababu wakifuatilia kazi zenu na kazi zangu ndo wanatusapoti zaidi.
Okay, labda kwa address ya account yako, labda mtu anahitaji kufollow, unaweza kumpa address ya account zako kwa muda huu.
Mweusi OG.
Popote pale.
Yaani popote pale ukiingia ukiandika Mweusi OG utanikuta. Nenda Instagram, TikTok, Facebook, wapi kwingine kote utanipata.
Okay, shukrani kwa muda wako.
Poa, nimeshukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo, tulikopo na ndugu yetu Mweusi OG mwanzo mwisho mpaka tumekwenda kutia kituo kabisa katika kipindi chetu cha leo. So neno la kusii, endelea kufuatana nasi, utakwenda kuburudika na utakwenda kujua mambo mengi. So usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.